Sababu ya 9 ya kushindwa kufanikiwa katika maisha ni ukosefu wa uvumilivu. Katika maisha yako, moja ya jambo ambalo unalihitaji, unahitaji kuwa mvumilivu. Kwa sababu unapokuwa mvumilivu unaweza kusababisha mafanikio katika maisha yako. Mtu yoyote yule ambaye unaona amefanikiwa ni yule mtu ambaye alikuwa mvumilivu. Kwa hiyo mvumilivu anaweza kufanikiwa sana katika maisha yake. Kwa mfano, kama utapanda mbegu leo, hauwezi kuvuna leo leo. Kwa hiyo mbegu haiwezi kupandwa leo ikakua leo na ikavunwa leo leo. Kwa hiyo ili mbegu iweze kuvunwa inabidi upande, ipitie kwenye mchakato ndo uje kuvuna. Sasa watu wanataka waanze leo na wafanikiwe leo, ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo katika maisha yako, ili uweze kufanikiwa, una uhitaji wa kuwa mvumilivu. Watu wengi sana mahusiano yao yanawasumbua sana, wanapitia katika shida, ni kwa sababu wamekosa uvumilivu. Kumbuka kuwa katika mahusiano yako ambayo upo, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo kila mwanadamu ana mapungufu yake na ana madhaifu yake. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho mtu anakuwa nacho, kuna kipindi ambacho mtu anakuwa hana. Kwa hiyo sio siku zote mtu atakuwa nacho. Kwa hiyo kwenye mahusiano, kama unategemea kuwa siku zote utakuwa unapata tu, hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna kipindi cha kupata na kuna kipindi cha kukosa. Sasa kipindi cha kukosa hiki ndio kipindi ambacho una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu. Watumishi wengi sana waliofanikiwa kwenye Biblia ni wale waliokuwa wavumilivu. Angalia hata tabia mojawapo ya Mungu. Mungu ni mvumilivu, anavumilia. Kwa hiyo uvumilivu ungekuwa hauna maana, hilo neno lisingekuwepo. Maana hilo neno lipo kwa sababu lina maana kubwa sana katika maisha yetu. Niseme vikuwa asante sana na Mungu akubariki.